Mimi wananidharau, wananidharau, wananiita villager, wanasema sijasoma, wanasema sijui kuvaa, lakini mimi si mjinga, mimi si mjinga. Mimi najua umuhimu ya kuunganisha jamii yetu, na mimi ningetaka niseme, watu wanasema ati mimi na watu wetu tuko na ukabila. Sisi tukimchagua William Ruto tulijua yeye si Mkikuyu, yeye si Mumeru, yeye si Muembu. Kwa karatasi ya rais kulikuwa na mtu anaitwa Mwaura Mkikuyu, hatukumpigia kura, tulipigia Rais William Ruto kwa sababu sisi ni wazalendo wa Kenya na sisi hatupendi ukabila.
Mutikamake nĩ tũraranĩria na kahinda gakinya nĩ ngũmũhe njĩra ũrĩa tũgũikara. Ndaruta njĩra ithe mũtikarũmĩrĩra. Ndirĩ mũgĩ mũno no ndirĩ mũkĩgu.
Mtazamaji, siku hii ya leo naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa upande wa Kirinyaga, na nataka hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, nikupe nafasi utazame vile Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza siku hii ya leo, kwa sababu amezungumzia mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini pia akaahidi kuendelea kuexpose mambo mengi ambayo yanaendelea katika serikali ya William Samoei Arap Ruto, na akaahidi kuexpose na kutangaza ni nini kilifanya yeye aweze kutolewa ama yeye aweze kuchukiwa na kuweza kutolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni jambo gani ambayo alikataa kusikiliza na kufanya vile serikali ama William Ruto alikuwa anataka mpaka wakaamua kumtoa kwa ofisi. Lakini Gachagua amewaahidi wafuasi wake kwamba hivi karibuni atakuja kuzungumza mambo mengi tena zaidi ambayo yamefanya aweze kuondolewa kwa ofisi. Lakini pia Gachagua akasema kwamba anafurahia kwa sababu ground, watu wote ambao wako kwa ground wanampenda na wanamsikiliza yeye. Lakini pia akasema kwamba ni viongozi tu wachache ambao walikuwa wamelipwa ili kuhakikisha kwamba wameweza kumzungumzia vibaya na kuweza kumharibia jina, lakini pia na kuweza kumtoa kwa ofisi. Lakini uzuri ni kwamba ako na ground. Kwanza msikilize Rigathi Gachagua, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Tendi kugeria kumacokia raini, na ndio tunauliza wale ambaye sasa wako ile kazi Rigathi Gachagua alifanya mwaka 2 ya kupigana na pombe, ya kuokoa watoto wetu na vijana wetu. Tafadhali, hata kama hamtaki Rigathi Gachagua, wacheni hiyo kazi yake isimame, isaidie watoto wetu, si ndio? Todo hao vijana wetu walikuwa wamepotea kwa pombe, na tumefanya kazi mingi sana, na nimeona hiyo pombe imeanza kurudi. Watu wamenizungumzia leo asubuhi, oh, kiongozi wetu tangu uanze kusumbuliwa hii pombe imeanza kurudi. Ningetaka kuuliza wale wako na nafasi ya kuhudumia wananchi, msirudishe hii pombe ati ndio kazi ya Rigathi Gachagua ionekane ni ya bure, kwa sababu Rigathi Gachagua mwenyewe hatumii hiyo pombe, bibi yake hatumii, watoto wake hawatumii. So sie mnaumiza watoto we. So tungetaka kuuliza tu kwa heshima tupate nafasi. Na hata Bwana Ndegwa Njiru amesema hata rais hatuna shida na yeye. Sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka 3, zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake, kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana, na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa, tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na Coffee Bill 2023 iko katika bunge la kitaifa, na tulifanya kazi sana na Seneta Murango, Gacheri na wengine. Muongeleshe hawa, ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa, ipitishwe na usiku iwekwe kwa Kenya Gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini. Si hii ya kunitoa ilikuwa haraka sana, hii ya kahawa imekaa mwaka moja sasa. Tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa Mlima Kenya, pahali kwa kahawa, the same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency Pass the Coffee Bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the Cooperative Law Bill of 2023 ambayo itatusaidia kutengeneza mambo ya usimamizi wa cooperative societies. Na andũ a Baragwi ndĩmũcokerie ngatho nĩ wĩra mwega wa kahũa mũrutaga. Kahũa ka Baragwi nĩko namba ĩmwe thĩinĩ wa Kenya. Na kuma rĩrĩa ndarĩ gũkũ ngĩthoma Kĩanyaga form 1 to 6 na ndĩ DO kuma 1989 to 1991, andũ a Baragwi mũkoretwo mwĩ namba ĩmwe harĩ ũrĩmi wa kahũa. Na wĩra ũcio ndĩrarutaga wa kũgeria kũhũrana tuone thoko, ũhoro ũcio wahinga nĩ ũgũteithia andũ a Baragwi mũno. Ona nĩ ndoka no ndokĩra ĩno ya Gakoigo, ndokĩra Ithare, no ndona kahũa nĩ kega kena quality njega. Nataka kuhimiza wakulima wetu wa kahawa muendelee kuweka bidii. Iko pesa tulipitisha ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa 7 billion, ikawekwa 2 billion. Nauliza wabunge wetu, ile mtisha mlikuwa naye ya kuamuka mapema na usiku kututoa kwa kiti, mwende mpiganie hiyo pesa 5 billion ikuwe 7 billion, tulipe madeni ya wakulima ya kahawa wakuwe free. Hiyo tu ni ombi langu. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ mũtikamake, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, rĩrĩ no itu rĩreka atĩa. Na Mũgĩkũyũ augaga mũingatwo na kĩhoto ndacokaga, no mũingatwo na njũgũma nĩekaga atĩa? Mũtikagĩe na thĩna. Mawakiri maitũ matongoretio nĩ Paul Muite na Ndegwa Njirũ ũyũ mararutĩra wĩra mwega mũno na mathiĩ na mbere ciro, na nĩ marĩikaraga makĩmenyithagia maũndũ marĩa mareka atĩa. Nĩ andũ aingĩ mũno nĩ mahũrire thimũ, mabishopu, professionals, andũ a business, ũũ rĩu wana Gachagua nyũmba itũ yatigwo atĩa, kaĩ twaingatwo thirikari nĩ ithuĩ twarehire, rĩu nũ ũrĩtũrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa thirikari, tondũ we nĩwe ũratũrũgamagĩrĩra tondũ thurĩtwo nĩ mũingĩ, ũcio ũngĩ nĩ wa gũthukio. Mũtikamake, nĩ tũraranĩria na kahinda gakinya nĩ ngũmũhe njĩra ũrĩa tũgũikara. Ndaruta njĩra ithe mũtikarũmĩrĩra. Ndirĩ mũgĩ mũno no ndirĩ mũkĩgu, ndĩrĩ o hau gatagatĩ, gũrĩ o kaũndũ njũĩ. Koguo rũciũ nĩ ndeta kĩrĩrĩmbĩ nĩgetha njũke njarĩrie rũrĩrĩ. Nĩ mũgathikĩrĩria? Eh? Rũciũ hwainĩ nĩgetha njarĩrie nyũmba itũ, tondũ andũ mena wasiwasi mũno, andũ mena hahũ, andũ mena guoya, andũ mena wasiwasi makiũria rĩu tũikaire atĩa, we nĩwe warĩ thirikari-inĩ ũtũrũgamĩrĩre, twahũrire kura 47, 47%, rĩu nĩ waingatwo, rĩu tũrũgamĩrĩirwo nũ? Mũtikamake. Maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere, mũririkane Ngai arĩ okĩ. Hau nĩho ngwenda mũririkane mũno, na Ngai ndahotagwo, na Ngai nĩ wa kĩhoto, na wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Koguo no tũgũcira ta nyũmba na nĩ tũkwĩbanga wega. He handũ twehĩngĩcire kidogo, gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Nĩ tũkwĩbanga wega kĩrĩa twĩra twĩkĩre, no tũtigetĩkĩre kũgayũkanio. Tũngĩgayũkanio nĩ twathira. Nĩ wonire tũragayũkanio, deputy president akaingatwo, ambunge aitũ makoyo makerwo ũũ, makerwo, magetĩkĩra kũgayũkanio. No kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ wananchi aya a kawaida aya metagwo Wanjikũ manyitanĩte ũguo ta thimiti. No mwĩtĩkĩre kũgayũkanio? Kweragwo kũgayũkanio atĩ East na West, Meru nĩ maregete, Embu nĩ maregete, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe. Na koguo mũtikagĩe na wasiwasi, mũtikahũre ngoro. Ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai na maũndũ maitũ nĩ mega. Ngai nĩ endete rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na tũtingĩona.
So mtazamaji, huyo ni Deputy President Rigathi Gachagua akizungumza siku hii ya leo upande wa Kirinyaga. Amezungumza mambo mengi kwa lugha ya Kikuyu, lakini naamini kwamba kuna watu wengi sana ambao wanasikia Hiyo lugha ya Kikuyu, lakini kwa wale ambao hawajasikia, Rigathi Gachagua amesema kwamba watu wa Mlima Kenya wasikubali kugawanyishwa, eti kuwe na Mlima Kenya West na East na mambo kama hayo yasiwe upande wa Mlima Kenya. Wale watu ambao wako upande wa Profesa Kithure Kindiki na wale ambao wako upande mwingine wasigawanyishwe, kwa sababu Rigathi Gachagua anasema kwamba wakigawanyishwa, yule mtu ambaye William Samoei Ruto atafurahia zaidi, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nia yake kubwa, kuweza kuwagawanya watu wa Mlima Kenya ili aweze kuwatawala vizuri. Sasa unajua, Uhuru Kenyatta pia alikuwa amewaonya watu wa Mlima Kenya kwamba siku ambayo watakubali kugawanyishwa ndio siku ambayo watakuwa kwa shida na ndio siku ambayo watakuwa nje ya serikali kwa zaidi ya miaka 100. Kwa hivyo Rigathi Gachagua amewaambia kwamba hata kama Profesa Kithure Kindiki ameweza kumreplace, bado waendelee kumsikiliza Kindiki na waendelee kumsikiliza Gachagua, lakini wasisahau na mtu ambaye amewafanyia hiyo mambo yote, kwa sababu kama kuna mtu, mtazamaji wangu, alijitolea kumfanyia kampeni William Ruto, ni Rigathi Gachagua, mpaka akarisk mambo mengi sana, kwa sababu ukisikiliza vile alikuwa anaongea kuhusu former President Uhuru Kenyatta, utakubaliana na mimi kwamba Rigathi Gachagua alikuwa na imani na William Ruto na hakuwa anafikiria hata kidogo kwamba William Ruto atakuja kumgeuka. Sana sana ukizingatia kwamba William Ruto alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha kwamba ni mtu wa kanisa, mtu ambaye anamjua Mungu na mtu ambaye anaenda kanisani kila Jumapili. Kwa hivyo Rigathi Gachagua hakuwa na wasiwasi akimsupport William Ruto, na ndio maana hata Gachagua kuna siku alituambia kwamba hakuna mahali waliandikiana na William Ruto kwa sababu alimwamini yeye ni Mkristo, yeye ni Mkristo, kwa hivyo hakuna haja ya kutoaminiana. Lakini nakumbuka juzi Gachagua alikuwa anasema kwamba kama angejua angeandikiana na William Ruto, kwa sababu hakujua kama William Ruto atakuja kuchange, kwa sababu watu kama Musalia Mudavadi, watu kama Moses Wetangula, Alfred Mutua, Amason Kingi, hao wote waliandikiana na William Samoei Ruto. Lakini Gachagua yeye akasema kwamba yeye hakuona haja ya kuandikiana na William Ruto kwa sababu alikuwa anajua kwamba yeye ni Mkristo na Wakristo hawawezi wakabebeana mambo kama haya ambayo yameweza kutokea. Lakini kile kimetokea imeonyesha wazi kwamba, mtazamaji wangu, hakuna Ukristo pale, kwa sababu kama ni mtu ambaye anasoma Biblia inasema kwamba unamsamea mtu 7 mara 70. Sasa inakuwaje mtu anakosea mara moja tu alafu badala ya kumwambia arekebishe unamtoa kwa ofisi? Mimi nilikuwa nasema kwamba kama Rigathi Gachagua wangekuwa kweli au ni Wakristo, wangempea onyo na wamwambie kwamba tutakukanya mara ya kwanza, ukirudia hayo makosa tena tutaweza kukutoa kwa ofisi sasa. Kwa sababu sasa ukiambiwa hivyo, bila shaka utalimit kama kuna mahali ambapo umefanya makosa kweli, utaacha kufanya hiyo makosa. Lakini sasa mtu akikwambia, akikuimpeach tu hajakuambia umefanya makosa, ndio makosa ambayo tunajua mengi ni ya kuwekelewa, lakini bado unaambiwa kwamba hakuna kurudi nyuma, ni kuimpeach, kuimpeach, kwenda nyumbani kabisa kabisa. Hiyo inaonyesha wazi kwamba ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa kwa muda mrefu na ilikuwa inangojea tu kitu kidogo ili iweze kupitishwa, na mwisho wa siku wakaweza kuipitisha, na ndio maana unaona walifanikiwa kumtoa Rigathi Gachagua. Si jambo limeanza juzi, ni jambo ambalo walianza immediately baada ya kuingia kwa ofisi. Ndio tulianza kuzungumza hapa kusema kwamba kuna shida, wengine wakaanza kusema kwamba Musalia Mudavadi ndio atamreplace Gachagua 2027, Ndindi Nyoro ndio atamreplace Gachagua 2027 na mambo kama hayo. Ndio maana Waswahili huwa wasema lisemwalo lipo na kama halipo laja. Nikakwambia kwamba Gachagua hatafika 2027. So Gachagua alianza kupitia matatizo kitambo sana, kwa sababu kulingana na vile alitueleza, kumekuwa na shida sana ndani ya UDA. Viongozi wengi wamekuwa wakimdharau, viongozi ambao wako karibu na William Ruto wamekuwa wakimdharau na kumuona kama yeye sio deputy president. So ngojeni tuone vile mambo yatakavyokuwa. Cha msingi nawaomba muendelee kusubscribe hapa Jtany Daily Politics ili msipitwe na habari tunapoziachia kwa ajili yenu. Msiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.